Wa kwanza gazeti Mwanaspoti, lakini pia limeandika Morrison asema niacheni mimi, Onyango wawa wawampa kiburi Gomez. Ni katika ukurasa wa pili habari hii inaendelea kwa undani. Lakini hofu ya tanda Chelsea pia ni habari ambayo utaisoma katika kurasa za ndani gazeti Mwanaspoti. Atambeba tu ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo, ambapo utaweza kufahamu mara utakapopata nakala yako halisi kwa undani habari hiyo. Lakini pia limeandika FA yaongeza jeuri Simba Yanga kufuzu kwa robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwa timu za Simba Yanga kumeongeza mzuka wa mechi itakayozikutanisha timu hizo. Na idadi ya mabao iliyofungana Simba na Yanga katika mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ni 1-1. Na vijana wang'ara michuano Lugalo ni mchezaji chipukizi wa gofu Saleh Ramadhani kutoka klabu ya Lugalo jijini Dar es Salaam amezawadiwa baiskeli baada ya kuibuka mshindi katika michuano iliyomalizika jana. Katika habari picha hapa wanaonekana wachezaji wa timu ya shule ya msingi Msimbazi Mseto, ambapo wanaonekana Yasini Salum akimiliki mpira mbele ya wachezaji wa shule ya msingi Muhimbili katika mazoezi ya kujiandaa na mashindano ya umoja wa michezo kwa shule za msingi katika viwanja vya michezo vya Jakaya Kikwete Mnazi Mmoja, Dar es Salaam hivi karibuni. Tanzania kujipima na Msumbiji Morocco ni baada ya kuingia wiki ya tatu wakiwa kambini, timu ya taifa ya soka la ufukweni inatarajiwa kucheza mechi za kirafiki dhidi ya Msumbiji na Morocco. Kumekucha Umiseta Umitashumita Singida. Ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti Uhuru kurasa za burudani na michezo. Nalo gazeti Habari Leo limeandika Gomez atuma salamu Yanga ni baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar na kutinga hatua ya nane bora ya kombe la shirikisho la Azam. Kocha mkuu wa Simba Gomez amesema ameutumia mchezo huo kukiandaa kikosi chake na mchezo ujao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Yanga. Namungo ya fuzu nane bora, ambapo timu ya Namungo FC imeingia hatua ya nane bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Lakini Niyonzima asema tunawaheshimu Simba. Ni kiungo mshambuliaji wa Yanga huyu Haruna Niyonzima amesema wataingia kwa tahadhari kubwa katika mchezo ujao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Simba Mei 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.